Chama cha ushirika cha UWAWAMA chenye washirika 156 kimekabidhiwa mitamba 110 yenye mimba kutoka Kahama Fresh kupitia mpango wa Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB.
Programu ya Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa. Programu hii inatekelezwa kwa ushirikiano wa Benki ya Kilimo Tanzania TADB, ikiwa na lengo la kuwezesha wafugaji kupata ng'ombe wa maziwa kwa mfumo wa ulipaji kupitia uzalishaji wa maziwa. Mpango huu ulizinduliwa rasmi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024 na hadi sasa zaidi ya wafugaji 361 wamefaidika na programu hii, ikiwepo kikundi cha vijana BBT na vikundi vya wanawake. Na hivi leo ng'ombe 161 wako tayari wamekabidhiwa kwa vikundi vya Maruku, AMCOS, Kanyangereko na UWAWAMA. Na mpango huu ni endelevu ambapo kabla ya Juni 26 tutawahudumia wafugaji wa wilaya ya Kyerwa wasiopungua 200. Lengo ni kupunguza umaskini katika jamii.
Tukiwakusanya wote ambao umehudumia kwa sekta hii, hapa hapatoshi. Zaidi wa kaya 361 wameisha faidika na huduma yako mkuu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa benki ya TADB Frank Nyabundege amesema
Kwamba tulianza mahusiano na Kahama Fresh, na katika mahusiano yetu na Kahama Fresh ambako tukamwekea kiwanda ambacho tutakwenda kukiona, tukasema ni lazima tuweke mnyororo ambao utasaidia kile kiwanda kiweze kufanya kazi. Na katika kufanya hivyo tukawezesha Kahama Fresh kuingiza ng'ombe mitamba ya 600, na mitamba hii 600 ikiwa ni kwa lengo la kuikopesha kwa wakulima au wafugaji kwa programu inayoitwa Kopa Ng'ombe Lipa Maziwa. Hapa ulipo ni chama cha ushirika cha UWAWAMA ambacho kina wanufaika 156 wakiwemo wanawake 64. Ndicho chama nafikiri chenye wanawake wengi kuliko vyama vingine vyote ulivyovitembelea. Na kupitia mradi wetu wa TIP3 wanachama hawa wamepata ruzuku ya shilingi milioni 85 kwa ajili ya kupunguza marejesho ya mikopo yao. Hata hivyo, leo pamoja na mambo mengine utawakabidhi tamba 110 ambayo ni yenye mimba na iko hapa tayari. Kama nilivyoeleza huko awali ulipokuwa unazunguka, nimewaambia kwamba kwa sababu ili kuwawezesha wanachama hawa waweze kuwa na utoaji wa maziwa kwa kadri ambavyo ng'ombe hao wanatakiwa kutoa, kushirikiana na AFA watapatiwa mbegu za malisho ya aina ya Juncao kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa malisho ya mifugo yao kwa mwaka mzima. Lakini pia AFA wameshawapatia mafunzo ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa ambavyo inawafanya wanakuwa ni wataalamu sasa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuwakabidhi ng'ombe hawa 110, lakini pia utawakabidhi keni 14 ambazo ziko hapo mbele. Nia yetu Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema kwamba kulikuwa kuna changamoto kidogo katika tasnia hii. Wafugaji wanasema hawana sehemu ya kuuzia, na ukienda kwenye viwanda kwa kina Josam wanasema hawana maziwa ya kutosha. Kwa hiyo tukaona hii ni kitu kinachoitwa market failure, na ndio maana tumekuwa tunajaribu kuwaunganisha wafugaji pamoja na wa processors. Ndio maana ya huu mradi wa TIP3, ili waweze kufanya kazi kwa pamoja na wafugaji wapate pa kuuza maziwa na viwanda vipate maziwa ya kutosha.
Kwa upande wake, waziri wa mifugo na uvuvi Daktari Bashiru Ali Kakuru amewataka wanachama wa chama hicho cha ushirika kutumia fursa hiyo kujiinua kiuchumi.
Ni dhana ya ushirika. Mnafahamu mkoa wetu wa Kagera kwa historia yake Uliimarika kiuchumi kutokana na nguvu ya ushirika. Katikati wakatokea mchwa, mchwa ukatafuna ushirika, ushirika ukadhoofika, na sasa hivi haujaimarika. Ndio tunajitahidi kuujenga. Mpango huu ni sehemu ya kuimarisha ushirika. Tusisahau kwamba uchumi wa nchi hii msingi wake ni wazalishaji wadogo, kwa Kihaya smallholders. Wazalishaji wadogo wanaweza kunufaika sio kwa kuzalisha mmoja mmoja, kwa sababu nguvu yao wakizalisha mmoja mmoja ni ndogo, lakini wakizalisha kwa mshikamano wa kutafuta masoko, kupata pembejeo za uzalishaji, kujenga uchumi wao na kusaidiana, kuwekeza nguvu zao kwenye maendeleo yao ya shule, ya afya, ya barabara, watafika mbali. Sasa tutambue hilo na nguvu zetu zote tuzielekeze kwenye ushirika, ili wazalishaji wanaofanya biashara, wazalishaji walioko kwenye viwanda, kwenye uvuvi, kwenye kilimo, kwenye mifugo, wale wadogo wadogo washikamane, waunganishe nguvu ili wapige hatua mbele. Hiyo ndiyo maana ya ushirika. Na ule ushirika nimeona kwenye risala yenu, hamjaisoma lakini mimi nimepitia haraka. Mnaahidi kuendesha ushirika wenu kwa misingi ya utawala bora. Utawala bora maana yake nini? Mnaendesha mambo kwa wazi, kwa misingi ya haki, kwa kuzingatia makubaliano mliojiwekea na malengo mliojiwekea, kwa kuwajibishana. Lakini serikali isiingie kuwatumatuma. Muwe huru nyie wenyewe, muamue maamuzi yenu. Sasa nasubiri kupima matokeo ya mlichokiahidi.